Rais wa Marekani Bwana Donald Trump of course amekuja kuwa kama game changer kwenye ulimwengu huu wa siasa, hasa siasa za kimataifa. Na leo Donald Trump ametangaza kwamba anatamani sana Urusi ingerejea kwenye ule muungano wa G8, kwenye zile nchi ambazo zinaongoza kwa utajiri mkubwa zaidi duniani. Donald Trump amesema he would love to have Moscow back in the globe, akimaanisha kwamba anatamani na angetamani sana kuiona Urusi inarudi tena kwenye huo muungano wa yale mataifa 8 ambayo yana uchumi mkubwa zaidi duniani. As you can see, sasa hivi ni kwamba ni nchi za G7 kwa maana ya mataifa 7 ambao yana uchumi mkubwa zaidi duniani. Na Bwana Donald Trump amesema kwamba anatamani Urusi irejee katika umoja huo kwa mataifa ambayo yana uchumi mkubwa sana duniani, ambapo Urusi iliondolewa tokea mwaka 2014, na by then Urusi walikuwa wameanzisha kuchukua ile baadhi ya miji ambayo inapatikana pale nchini Ukraine kama zile rasi za Crimea. Sasa Mwamba anasema I would love to have them back. I think it was a mistake to throw them out. Look, it's not a question of liking Russia or not liking Russia. It was the G8. Donald Trump anasema natamani wangerudi. Nadhani lilikuwa ni kosa kubwa sana kuwatoa nje ya G8. Sasa hivi hatutaki kujiuliza tena tunahitaji Urusi au hatuhitaji, ila tunachohitaji, tunahitaji G8 kwa maana ya mataifa 8 ambayo yana uchumi mkubwa zaidi duniani. Urusi ilikuwa ni mwanachama wa hizo G8 back then 2014, huko zamani kidogo, miaka kama 11 fulani hivi imepita. Na ifahamike, unapozungumzia nchi za G8 unazungumzia mataifa kama Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan, Uingereza, Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Na hiyo Umoja wa Ulaya yani ni mwanachama ambaye hana masharti. Yani ukisikia kitu nakwambia ni non-enumerated member, yani huyu ni mwanachama ambaye hana masharti. And by the way ni kwamba huyo EU au Umoja wa Ulaya ilijiunga na hiyo G8, it was 1997. Sasa Urusi iliondolewa kwenye hiyo G8 mwaka 2014 baada ya kuchukua ile rasi ya Crimea, na by that time ni kwamba Urusi walifanikiwa pia kuivunja vunja kabisa Ukraine na wakaifanya hiyo Crimea ikajiunga na Urusi, kwa maana ya Urusi walitengeneza sheria ambazo ziliwapa go ahead hao watu wa Crimea kujiunga na hiyo Urusi. Kwa hiyo wanasema wanahitaji sana iweze kurejea katika hiyo G8, na ifahamike Urusi waliondolewa kwenye hiyo G8 by that time katika yale makubaliano moja ambayo yalifahamika kama Maidan, ambapo pia nchi za magharibi, yani Ulaya Magharibi, ziliunga mkono kitendo cha Urusi kuinyakua hiyo Crimea. Sasa bwana Donald Trump pamoja na mambo mengine ameendelea kulaani vibaya mno kitendo cha kuiondoa Urusi katika kundi hilo la hizo nchi ambazo zina uchumi mkubwa sana duniani. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tunaona Donald Trump aliwasilisha mipango yake hiyo na mawazo yake, matazamio hayo kwa baadhi ya wanachama kutoka vyama mbalimbali kule nchini Marekani. Wengine wali ignore, lakini wengine waliona yes, it's true, mwamba anaweza akarudi, kwa sababu huwezi kuacha kuitaja Urusi kwenye yale mataifa ambayo yana uchumi mkubwa sana duniani, mataifa ambayo yanafanya maamuzi makubwa duniani, mataifa ambayo unapoongelea Urusi unaongelea taifa ambalo linaweza likasimama lenyewe kama ambavyo inaweza ikasimama yenyewe China, Marekani, Canada, Ujerumani, Ufaransa. Hayo ni mataifa ambayo yanaweza yakasimama yenyewe. Sijui nyie kama taifa lenu linaweza likasimama lenyewe, lakini hayo ndio ambayo ninaelewa kwamba yanaweza yakasimama yenyewe. Huu ni mwendelezo wa mipango Ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump ya kuendelea kuuaminisha ulimwengu kwamba Urusi ni kama maji, usipoyanywa utayakoga, usipoyaoga utayafulia. Yani Urusi wao wanacheza kote kote, yani ni mchezaji fulani kama mchezaji kiungo ambaye anaweza akasaidia pindi mabek wanapopata changamoto, anaweza kusaidia pindi mshambuliaji anapohitaji kupata mpira, anaweza kusaidia pindi goalkeeper anapozidiwa na maadui. Ndiyo Urusi hiyo. Lakini pia kwenye zile ripoti nyingine kubwa ambazo binafsi nimeziona na ninasema ni ripoti konki sana ambazo zinaihusu Urusi, bado bwana Donald Trump ni kama anaendelea kufumua mshono wa rais mtangulizi wake Joe Biden, ambaye wengi tulikuwa tunamuita Bojo, ambapo Rais Donald Trump ametupa lawama nyingi sana kwa Joe Biden akisema kwamba yeye ndiye aliyesababisha mgogoro wa Ukraini pamoja na Urusi kuwa mkubwa zaidi na kuendelea siku hadi siku. Lakini pia NATO ndiyo ambayo pia imesababisha Ukraine waingie katika mgogoro ambao yeye anauita mgogoro wa kipuuzi. Donald Trump amemlaumu Bwana Joe Biden kuhusika katika mgogoro wa Ukraine pamoja na Urusi, akisema ndiyo yeye ambaye alihakikishia Ukraine kwanza kuipa silaha, pili kuchukua zile changamoto zote ambazo wanakutana nazo wa Ukraine wakati wa mapambano na akawasaidia. Sasa Donald Trump amesema hivi: "I don't see any way that a country in Russia's position could allow them, just in their position could allow them to join NATO. I don't see that happening. And long before President Vladimir Putin, Russia was very strong on the fact. I believe that's the reason the war started, because Biden went out and said that they could join NATO, and he shouldn't have said that." Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na bwana Donald Trump. Yaani kimsingi ni kwamba Donald Trump anasema yeye haoni kama Urusi ilikuwa ina mpango wa kuianzisha hiyo operation pale nchini Ukraine, lakini hii ni baada ya rais wa Marekani wa wakati wa 46 Joe Biden kutangaza kwamba yeye ataisaidia Ukraine kuwa mwanachama wa NATO. Kwa hiyo Urusi pamoja na Vladimir Putin ni watu ambao wana nguvu kubwa sana duniani. Kwa hiyo Donald Trump anasema haamini kabisa kama Urusi walikuwa na mpango wa kuanzisha hilo jambo, lakini ni kutokana na Joe Biden ambaye yeye aliwaaminisha wa Ukraine kwamba wanaweza wakajiunga na NATO. Donald Trump pia ametangaza au amezungumza kwamba anaona hakuna uwezekano wa Ukraine kuwa mwanachama wa NATO, na hii pia imethibitishwa pia na waziri wake wa masuala ya ulinzi wa Marekani anaitwa Pete Hegseth, ambaye amezungumza kwamba kitendo cha Ukraine kuwa mwanachama wa NATO ni never. Donald Trump amezungumza katika moja kati ya mazungumzo ambayo yalifahamika kama Ukraine Defense Contact Group, ambapo hii ni kama kamati ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kinaendelea pale Ukraine, ambapo mwamba anasema the United States does not believe that NATO membership for Ukraine is a realistic outcome of negotiated settlement. Hii ni kauli pia ambayo ilizungumzwa na huyo waziri wa ulinzi wa pale Marekani anayefahamika kama Hegseth. Hii ndio kitu ambacho tunaweza tukakizungumza kwa sasa hivi, yaani wacha maji yajitenge na mafuta, mafuta yajitenge na maji. Urusi na bwana Vladimir Putin bado wanabaki kama wababa ambao wana nguvu zaidi duniani. Kwanza nguvu ya kivita, pili nguvu ya kiuchumi, tatu nguvu ya ushawishi. Ndio maana mpaka wewe hapo sasa hivi unampenda Vladimir Putin vibaya vibaya kutokana na misimamo mikali aliyokuwa nayo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.